Dalili nne zinazoonyesha kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Kwa siku ya leo tutakwenda kuziangalia dalili nne ambazo ukiziona unatakiwa ujue ya kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Kuna baadhi ya magonjwa huwa ni shambulizi la kiroho. Tunajua ni kweli kuna baadhi ya magonjwa huwa yanasababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa na vitu kadha wa kadha. Lakini yapo magonjwa ambayo ukiona dalili hiyo basi unatakiwa utambue ugonjwa huo ni shambulizi la kiroho. Ndio maana yamkini unaweza ukajikuta unaenda hospitalini unajiona wewe unaumwa, lakini vipimo vikaonyesha kuwa wewe hauumwi kabisa na uko vizuri. Lakini kwa wakati huo unakuwa unajisikia unaumwa, umetembea hospitali nyingi, lakini kila hospitali unayofika wanakuambia wewe ni mzima na haumwi, vipimo havionyeshi kuwa unaumwa. Sasa kwa siku leo tutakwenda kuangalia dalili nne ambazo ukiziona unatakiwa utambue kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Kabla hatujaangalia dalili hizi nne ambazo ukiziona unatakiwa utambue ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado hauja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza na ambayo yatakusaidia sana. Tuende moja kwa moja tukaangalie dalili nne zinazoonyesha kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Ukisoma katika kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 12 imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Umeona neno la Mungu linasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umeona? Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa unaweza ukaenda hospitalini ukaambiwa uko vizuri kabisa, hauna tatizo, lakini kwa wakati huo unakuwa unajiona wewe unaumwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya magonjwa ukiona dalili hizi basi unatakiwa utambue kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Na ugonjwa kama ni shambulizi la kiroho unaweza ukapeleka hospitalini ukaenda kutibu hospitalini, lakini lisitibike, lisipate matibabu, basi hiyo unatakiwa utambue ni shambulizi la kiroho. Tuende moja kwa moja tukaangalie dalili ya kwanza ambayo ukiiona unatakiwa utambue kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Namba moja ni ugonjwa wa ghafla usioelezeka. Hii tunaposema hii dalili ya kwanza tunasema ugonjwa wa ghafla usioelezeka. Hapa utajikuta unaumwa kabisa. Yaani unajikuta unaumwa kabisa, unatembea mahospitalini, unaona kabisa labda ulilala uko vizuri na ulikuwa ukiwa umelala uko na nguvu zako kabisa. Lakini unashangaa wakati unaamka unashangaa labda baada ya kulala au unashangaa tu ugonjwa wa ghafla, unajisikia unaumwa ghafla, lakini pia ugonjwa huo hauelezeki, yaani wewe mwenyewe unajiona hauko vizuri. Yamkini unaweza kaenda hata kwa daktari akafanya check up, akakupima, akakwambia hauna tatizo kabisa, mbona uko sawa, hamna tatizo lolote, hamna ugonjwa wote. Lakini ukijiangalia unaumwa sana, unaona unaumwa sana. Kwa hiyo hii ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha basi huo ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Kwa hiyo tunasema ni ugonjwa wa ghafla usioelezeka. Kwa hiyo madaktari wanaweza akakupima na wakakwambia hauna tatizo lolote. Kwa hiyo huu ukiona dalili hii basi unatakiwa utambue ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na mstari wa 8 imeandikwa, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzungukazunguka akitafuta mtu ammeze. Umeona? Kwa hiyo shetani huwa anazunguka anatafuta mtu anaweza akakushambulia kwa magonjwa, na lengo la kushambulia kwa magonjwa ni kudhoofisha pia imani yako. Kwa sababu akisha kushambulia anaweza akaidhoofisha pia imani yako. Kwa hiyo ugonjwa wa ghafla usioelezeka. Kwa hiyo ukijiona unaumwa kabisa na uelewi tatizo ni nini, unajikuta unaumwa sana, unazidiwa sana, na unaenda hospitalini lakini wanakuambia hauna tatizo lolote, uko vizuri, basi unatakiwa utambue pia ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 25, kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 25 imeandikwa, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Umeona, neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Mathayo 13 na mstari wa 25, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano akaenda zake. Kwa hiyo shetani anaweza akapanda ugonjwa kwenye maisha yako. Shetani anaweza akaja akapanda magonjwa, akapanda ugonjwa na inakuwa sio ugonjwa wa kawaida. Asilimia kubwa ya watu wamepoteza maisha yao kwa sababu ya mashambulio ya magonjwa ya kishetani. Kwa hiyo shetani anaweza akaja akapanda kwenye maisha yako, akapanda ugonjwa na wewe pasipo kujua ukaona ni kitu cha kawaida, kumbe sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo shetani anaweza akaja kwako akapanda ugonjwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo hili unatakiwa ulitambue kabisa. Kwa hiyo sio kila mtu anayeumwa. Kuna baadhi ya magonjwa ukijiona unaumwa, unajisikia unaumwa kabisa, ugonjwa ghafla, yani unaumwa sana, unaumwa sana, lakini hujui tatizo ni nini, lakini unajishangaa unaumwa na unakwenda hospitalini, baada ya kupima nakwambia hauna tatizo lolote, uko sawa. Basi unatakiwa utambue basi ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho, na baada ya kutambua na kwamba ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho, basi unatakiwa ufanye maombi kabisa. Ukisoma kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 3 imeandikwa, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kwa hiyo usichoke kumwomba Mungu. Unaweza kuanza kumwomba Mungu, unaambia Mungu, unasogea mbele za Mungu. Neno la Mungu lasema kwenye kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Luka 10, kitabu cha Luka sura ya 10 na mstari wa 19 imeandikwa, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru. Kwa hiyo unapokuwa unatakiwa utambue kuwa ndani yako una mamlaka ambayo ukitamka jambo lazima litokee, kwa sababu ndani yako una mamlaka ya kimungu. Lakini twende moja kwa moja tukaangalie pia dalili ya pili ambayo ukiiona basi unatakiwa utambue ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Tunasema ugonjwa kuongezeka ghafla ukitaka kufanya maombi au kufunga. Ukitaka kufanya maombi au kufunga, unashangaa ugonjwa ule unaongezeka ghafla. Ulikuwa uko mzima, lakini baada ya kutia nia kusema Bwana mimi nataka nifunge niombe, unashangaa ugonjwa unaongezeka ghafla, unashangaa ugonjwa unatokea, unaanza kuumwa, yani unaumwa ghafla. Basi unatakiwa ujue hiyo ni shambulizi la kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 2 na mstari wa 7, kitabu cha Ayubu sura ya 2 na mstari wa 7 imeandikwa, basi shetani akatoka mbele za uso wa Bwana akampiga Ayubu na majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwa. Unaona Ayubu hapa shetani alimshambulia kwa magonjwa. Kwa hiyo ugonjwa huu ambao Ayubu alikuwa anaumwa ulikuwa ni shambulizi la kiroho. Kwa hiyo hata Ayubu angesema aende kupata matibabu, basi asingepona, kwa sababu ugonjwa aliokuwa nao ni shambulizi la kiroho. Na shetani ni yake ya kukushambulia kwa magonjwa haya, maana yake ni kudhoofisha pia imani yako. Kwa hiyo ugonjwa wa Ayubu ulikuwa ni shambulizi la kiroho. Ugonjwa wa Ayubu ulikuwa ni shambulizi kabisa, ilikuwa ni shambulizi la kiroho. Kwa hiyo shetani anaweza akakushambulia, lengo lake ni kukudhoofisha imani yako, kukudhoofisha ile imani ambayo ulionayo kwa Mungu, anakutengenezea hali ya kunungunika. Kwa hiyo ukiona hivyo unatakiwa ujue, ukiona ugonjwa kuongezeka ghafla, ukitia nia ya kufunga na kuomba, basi unatakiwa ujue hilo ni shambulizi la kiroho. Ukisoma kitabu cha Yakobo 5 na mstari wa 15, kitabu cha Yakobo 5 na mstari wa 15 imeandikwa, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua hata akiwa amefanya dhambi atasamehewa. Neno la Mungu lasema, na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule. Kwa hiyo ukiona dalili hii, basi unatakiwa uombe kwa imani, na Mungu wetu ni mwaminifu, atakuponya katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia dalili ya tatu, ugonjwa unaoambatana na hofu, woga na mashaka. Ugonjwa unaoambatana na hofu, woga na mashaka. Hii ni dalili nyingine ambayo ukiona ugonjwa ambao umekupata unaambatana na hofu, woga na mashaka, basi ni dalili kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Ukisoma kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 na mstari wa 7 imeandikwa, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na upendo na moyo wa kiasi. Neno la Mungu linasema maana Mungu hakutupa roho ya woga. Kwa hiyo ukiona ugonjwa ulionao unakupa hofu, unakupa woga, unakupa mashaka, yaani unakosa amani kabisa, basi unatakiwa ujue ugonjwa ulionao hilo ni shambulizi la kiroho. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 1 na mstari wa 7, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali nguvu na ya upendo na ya moyo kiasi. Kwa hiyo maana Mungu hakutupa si roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo kiasi. Kwa hiyo usijione uko peke yako, Mungu yuko pamoja na wewe. Kitu ambacho cha msingi ambacho unatakiwa ukifahamu, usijione uko peke yako ukajiona kana kwamba uko peke yako. Hapana, nataka nikwambie Mungu yuko pamoja na wewe kwenye hali ambayo unapitia. Mungu yuko pamoja na wewe. Ukisoma kitabu cha Zaburi 34, kitabu cha Zaburi 34 na mstari, tutakwenda kuangalia kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18. Kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 18. Neno la Mungu lasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Neno la Mungu lasema Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Kwa hiyo omba amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Unatakiwa uombe amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Lakini dalili ya nne, matibabu ya kidaktari kushindwa kufanya kazi kabisa, lakini baada ya maombi unaanza kuona mabadiliko. Hii ni dalili nyingineyo ya nne ambayo ukiona dalili hii basi unatakiwa ujue ya kuwa ugonjwa ulionao, unatakiwa utambue kuwa ugonjwa ulionao ni shambulizi la kiroho. Tunasema matibabu ya kidaktari kushindwa kufanya kazi kabisa, lakini baada ya maombi unaanza kuona mabadiliko. Kwa hiyo ukiona dalili hii unakuta umetembea kwa matabibu wengi, kwa madaktari wengi, lakini haukuweza kupata nafuu yote. Lakini baada ya maombi unaanza kuona kuna mabadiliko ndani yako, unaanza kuona kuna mabadiliko ndani yako, basi unatakiwa utambue kuwa huo ugonjwa ilikuwa ni shambulizi la kiroho. Ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Marko sura ya 5 na mstari wa 25 hadi wa 34 imeandikwa, na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo kusimfai hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokuzongazonga, naye wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amwone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Umeona neno la Mungu laelezea mwanamke ambaye yeye alitokwa damu kwa miaka 12, lakini Biblia inasema pia mwanamke huyu alipita kwa matabibu, manake madaktari wengi, lakini hakupata nafuu yote. Lakini baada ya kwenda kwa Yesu Kristo, baada ya kwenda kupata kwa Yesu Kristo akapokea uponyaji. Kwa hiyo ukiona dalili hii, madaktari kushindwa kufanya kazi kabisa, lakini baada ya maombi unaanza kuona mabadiliko. Hii ni dalili ambayo inaonyesha kuwa ugonjwa huo ni shambulizi la kiroho. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe chini ya video hii na kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunatuma kila siku. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa.